Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, mimi ni mzima wa afya. Cha pili, na kupongezeni sana waandishi wa habari, mnafanya kazi kubwa sana. Tumaini letu ni nyinyi, nyinyi ndio mtalipa ukubwa ili tamasha na nyinyi ndio mtalipa udogo ili tamasha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akujalieni afya njema.
Amin.
Tunahitaji mengi sana kutoka kwenu. Kitu cha pili, namshukuru Clement Mzize kwa nafasi alionipa, kwa sababu ni mchezaji mkubwa sana Afrika na nje ya Afrika. Bila shaka kumbukumbu zipo na hilo jambo linatambulika na linajulikana. Clement Mzize ameshinda tuzo kubwa sana, goli bora la Afrika, kila mtu anajua ni mchezaji mkubwa sana. Ukiangalia national team kafanya vizuri sana kwenye mashindano ya CHAN, na hata ukiangalia kwenye klabu yake kafanya vizuri sana. Kwa hiyo nimepata bahati kubwa sana kuja kumshika mkono ndugu yangu, na watu wanasema ukihitajika utaitwa. Kwa hiyo mimi nimehitajika, nimefarijika sana. Kitu kingine, nampongeza Clement Mzize kwa jambo ambalo analifanya, kwa sababu wapo wachezaji wakubwa lakini hawakumbuki kwao. Clement Mzize kwa kiasi anachokipata, kwa kitu anachokipeleka, tunaweza kusema ni kidogo sana, ila kwa Mwenyezi Mungu ni kikubwa sana, na vile vile anakumbuka kwao. Kwenye kukumbuka kwao kaambatana na ndugu yake Oscar. Hivyo mimi na nyinyi ndugu zangu, hebu kwa dogo tutafute jibu. Oscar anacheza Misri, lakini anatoka Misri anaenda mpaka Iringa, anapeleka kile alichokipata Misri. Kwa hiyo Clement Mzize na Oscar tunatakiwa tuwaunge mkono na tuwaombee dua. Ehe, kwa kitu anachokifanya ni kikubwa sana. Na kitu kingine, ili jambo analofanya Clement Mzize, ukiingia hata kwenye vitabu vya dini, Mwenyezi Mungu anatusii sana hivi vitu tuvifanye, kupeleka kile tulichojaliwa kwa watu ambao wenye mahitaji. Kwa hiyo Clement Mzize, Mwenyezi Mungu akujalie sana ndugu yangu, jambo unalofanya ni kubwa sana. Kitu kingine, mimi nitakuwepo kwenye hilo tamasha, nitakuwepo kwenye kampeni, na hapa tumeanza kufungua kampeni zetu, na kwenye tamasha nitakuwepo. Najua kuna wachezaji wakubwa sana watakuwepo kwenye hilo tamasha. Kiukweli mimi nitakuwepo upande wa Clement Mzize, wala nisiwe muongo. Oscar, utanisamehe ndugu yangu. Mimi napenda kucheza na Chama, napenda kucheza na Buba, napenda kucheza na Waziri Junior Shontembo, napenda kucheza na Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, golini akiwepo Metacha. Tutamweka Metacha. Ali.
Kwa angalia hapo.
Ali.
Free kick ya dunia.
Tutamweka Metacha.
Golini?
Eh.
Eh, ataanza na
Clement utaletea Metacha.
huku pia awepo.
Nani?
Si Metacha goli hili?
Eh.
Na huku pia awepo.
Nani sasa, simtaje jina?
Si ule zikipigwa mbali imo?
Ah, mwanangu Kobisi. Atakuwepo kwa Oscar. Eh. Atakuwepo kwa Oscar.
Ah.
Eh, Metacha atakuwepo kwangu mimi. Eh, bila shaka na mimi nitaanza fullback. Eh, kama jeshi fullback namba 2.
Okay.
Ehe, winga moja, winga yangu nitamkabia Buba. Naomba Ali uniletee Buba.
Ah, kwa hiyo jeshi afu kubwa mbele
Ah, yani mimi naenda kama jeshi.
yao. Alafu timu.
Eh, mimi naanza, jeshi anaanzia benchi.
Okay, alafu
Ila winga yangu wa mbele wangu nataka awe Buba.
namba 7 yako.
Eh.
Sawa, utaenjoy.
Nataka niambie ule usongo anauvaaje.
Utaenjoy kaka. Utaenjoy.
Nataka nimuone live kama wewe.
Utaenjoy kaka.
Sawa. Kwa hiyo sawa.
Piga mapande mbio utazipata fresh.
Kwa hiyo watu wa Iringa naomba watupokee. Iringa vijijini wajitokeze sana kwenye tamasha. Iringa mjini wajitokeze sana. Watu wa Mbeya, watu wa Morogoro na mikoa tofauti tofauti ya jirani na Iringa, naomba watu wajitokeze sana. Tunahitaji hili jambo liwe kubwa sana, naomba liwe kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nina mengi sana ya kuongea, lakini kitu ambacho ninachofurahi ndugu yangu Clement Mzize, kwa kunihitaji Miraji Mara Moja, ndugu yangu hapa Ally Kamwe kwa kutoa support kubwa Miraji Mara Moja lazima awepo. Nakushukuru sana ndugu yangu. Ila ombi langu naomba nifikishie kwa Buba, mwambie mimi ndo mshabiki wake namba 1
Kuliko sisi tuliomleta.
kuliko nyinyi mlomleta. Kwa sababu kama mngekuwa mnamhitaji Buba angekuwa anacheza sasa hivi. Lakini Buba achezi.
Wanacheza 11.
Sawa, anacheza 11, Buba atakuwa 12 jukwaani.
Ushamaliza?
Eh? Ah, bado sijamaliza.
Basi maliza.
Ehe, na kwenye kikosi chetu sisi Mzize kidogo kuna kodi kaificha. Tuna wachezaji wengi sana ambao ni wakubwa na wamefanya mengi Afrika. Kwenye kikosi chetu vile vile atakuwepo Chama. Bila shaka mnajua kitu alichokifanya sasa hivi Chama ni mchezaji ambaye kafunga goli la dunia. Kwa hiyo tutakuwa tuna magoli mawili. Tuna goli bora la Afrika alofunga Clement Mzize, ni mzawa. Hilo ilipo wazi, haipingiki. Alafu tuna goli la dunia kafunga Mwamba Lusaka Chama. Hao wachezaji wote nitakuwa nao mimi kwenye kikosi kimoja.
Endelea.
Ehe. Alafu tuna mchezaji namba 1 aliofunga goli 3 kwenye mashindano ya CRDB, Buba Jamel. Tutakuwa naye kwenye kikosi chetu sisi. Huku nyuma tuna Bakari Nondo Mwamnyeto, ni mchezaji ambaye aliofunga goli namba 2. La kwanza la Chama, la pili la Bakari Nondo Mwamnyeto. Lazima upate upinzani ili uwe bora. Tutakuwa naye kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo Wanairinga,
Hii kazi ulioitwa hapa yako ushapewa? Au bado?
Sasa unalipwa vipi wakati sisi tunapeleka kwa watu wenye mahitaji?
Ah, yani wewe kama mhamasishaji ushapewa hela yako au umejitolea tu?
Mimi? Mimi kwa respect ya Mzize lazima nijivunie.
Nafasi yako unaona kabisa yani. Kwenye basi. Yaani naona kabisa yani kwenye basi. Naona yani. Ishakuwa na changamoto.
Sasa mimi kama nitapanda basi, naomba na Mzize naye apande basi.
Ah, lazima. Sisi tunaondoka wote chini. Basi la Mzize, basi la Oscar, basi la waandishi, la wadau wengine, tunaondoka chini, ndege ya chini.
Ehe, ehe, ehe.
Iringa masaa mangapi? Masaa 6, 6 hours.
Sasa
Ah, kumbe masaa 6.
masaa 6 ali.
Tunatoka hapa alfajiri, maana tunakula mchana Iringa.
Hey, tunakula mchana Iringa.
Nyama za kutosha Iringa.
Nyama za kutosha sana. Ah, lakini Iringa nyama. Tutabeba.
Basa tumpe nafasi barabara yake leo.
Bwana, ndugu zangu, shukrani sana.